Taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 nchini Jumatatu Aprili 20, 2020. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kuwa sampuli zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii kati ya tarehe 18 hadi 20 Aprili 2020 zimethibitisha kuwepo kwa wagonjwa wapya 84 wenye maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 nchini. Kati ya hawa wagonjwa 16 ni waliotolewa taarifa na Wizara ya Afya wa Zanzibar leo tarehe 20 Aprili 2020. Kwa upande wa Tanzania bara, idadi ya wagonjwa na mikoa wanayotoka kwenye mabano ni kama ifuatavyo: Dar es Salaam 33, Arusha 4, Mbeya 3, Kilimanjaro 3, Pwani 3, Tanga 3, Manyara 2, Tabora 1, Dodoma 3, Ruvuma 2, Morogoro 2, Lindi 1, Mara 1, Mwanza 3, Mtwara 1, Kagera 1, Rukwa 2. Wagonjwa wote walioripotiwa Tanzania bara wanaendelea vizuri isipokuwa wagonjwa 4 wanaopatiwa huduma za wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Aidha, tarehe 18 Aprili 2020, Waziri wa Afya wa Zanzibar alitoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 23. Ongezeko la wagonjwa wapya linafanya idadi ya watu waliopata maambukizi ya ugonjwa wa korona nchini kufikia 254 kutoka wagonjwa 147. Aidha, tarehe 18 Aprili 2020, Waziri wa Afya wa Zanzibar alitoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 23. Ongezeko la wagonjwa wapya linafanya idadi ya watu waliopata maambukizi ya ugonjwa wa korona nchini kufikia 254 kutoka wagonjwa 147 waliotolewa taarifa tarehe 17 Aprili 2020. Aidha, tunasikitika kutangaza vifo vitatu vilivyotokea jijini Dar es Salaam vya watu waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya COVID-19. Wizara inatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Imetolewa na Ummy Mwalimu, mbunge, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Endelea kuwa karibu na UhondoTV, tunayo mengi ya kuendelea kukujuza. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.